Hongera, cape kali nini?
Namshukuru Mungu sana. Zawadi.
Ilikuwa ulipewa zawadi au ilikuwaje?
Ni zawadi tu hii ndugu yangu. Na kuhudumu mahali tukabarikiwa na mke wangu, kwa hiyo nikasema sio mbaya nivae.
Okay, hongera sana. Event yako inaitwaje na itafanyika wapi?
Okay, tumeandaa event inaenda kwa jina la Bwana Unatawala Worship Tour. Ni DVD ambayo tulizindua mwaka jana Dar es Salaam. Sasa tunataka tuifikie mikoa baadhi kupitia hiyo. Kwa hiyo tumeita kwa jina la Bwana Unatawala Worship Tour, ambao kwa kipindi hichi tutakuwa Arusha na tutaifanyia Calvary Temple pale, kanisa liko pale maeneo ya Summit, opposite na Summit au Kilombero tunapaita.
Okay, sawa. Itakuwa ni lini?
Itakuwa ni tarehe 27. Wanaoniangalia sasa hivi ni Jumapili hii. Tunamaanisha kesho tunavuka Jumamosi, alafu siku inayofuata tutakuwa na tukio linaanza majira ya saa 9 kamili.
Okay, kuna kitu gani cha tofauti ambacho mmepanga kuweza kukifanya katika hii event ukilinganisha na event zingine zote ambazo uliwahi kuzifanya huko nyuma?
Cha tofauti ni kwamba sijai kumzoea Mungu. Hicho ndio naweza kusema, sijai kumzoea Mungu. Kwa hiyo ni ibada, tumeandaa mioyo yetu kwa ajili ya kumwabudu Mungu na tumeandaa ibada kwa ajili ya watu wa Arusha. Kwa hiyo wategemee hicho zaidi.
Okay, sawa. Sasa hivi kumekuwepo na mwamko mkubwa sana wa baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili kuhubiri. Hiki kitu wewe unakizungumziaje?
Waimbaji wa nyimbo za Injili kuhubiri wanapaswa kufanya hivyo. Kama walikuwa wafanyi zamani ilikuwa ni makosa, lakini kuhubiri ni kitu ambacho tunapaswa kufanya. Sema tunahubiri kupitia uimbaji wengine, lakini wengine wana vipawa wanaenda zaidi, unakuta wanaweza kuanza kufundisha kabisa kwa kuongea.
Unadhani kila mwimbaji anatakiwa kuhubiri?
Kuhubiri na uhubiri, hata wewe unatakiwa uhubiri kwa sababu wote tumeitwa kuhubiri, sio mimi tu.
Mimi nahubiri.
Ya, wote tunatakiwa tuhubiri. Ya, kuwafikia watu, kwa sababu kuhubiri tunatakiwa tuwafikie watu kwa habari njema, Injili. We do gospel. Lazima tunafanya Injili, na kama unafanya Injili lazima uwafikie watu.